Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Tumepokea ugeni kutoka taasisi ya Imam Development Program ambayo makao yake yako nchini Afrika ya Kusini. Walillahi alhamdu, mkurugenzi wa taasisi hii kwa mara ya kwanza amekanyaga katika ardhi ya kisiwa hichi cha Pemba. Amefika hapa, amezungumza na viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu katika ukumbi wa Samail pale Gombani. Kikubwa ambacho kwamba ametuachia ni kuweza kutubusti, kuweza kutuhamasisha kutekeleza Uislamu kivitendo kupitia misikiti. Kutekeleza Uislamu kivitendo kupitia misikiti na kutuonesha kwamba msikiti si pahala tu pa kusali watu na kutoka, lakini msikiti ni kituo cha kuweza kutengeneza mazingira ya kutoa huduma za kijamii mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, ameweza kutembelea maeneo ya kihistoria, maeneo ya historia ya Kiislamu. Sasa hivi hapa tuko Chwaka Tumbe, wilaya ya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Katika eneo hili kuna athari, kuna kumbukumbu ya miaka mingi ambayo kwamba iliyopita na kuonesha kwamba tarehe ya Uislamu katika kisiwa cha Pemba ilifika katika muda mrefu. Tumeona misikiti ambayo kwamba tokea karne ya 11 ambayo kwamba tayari watu walikuweko katika eneo hili, misikiti ambayo kwamba ipo kama ambavyo kwamba imeonekana pamoja na maboresho, lakini msikiti wa siri, lakini na msikiti mwingine, lakini na nyumba ambazo kwamba zilikuwepo katika eneo hili. Kwa hiyo kiufupi, fasiru fil ardhi fandhuru, tembeeni katika ardhi na muangalie. Niseme kwa maana kwamba tuna nafasi sisi Waislamu katika kisiwa cha Pemba kuweza kuifahamu historia yetu kabla ya kuweza kuhamasishwa na wageni wanaokuja. Kwa kweli walillahi alhamdu, amefarijika, lakini sisi wenyeji tumefarijika zaidi katika ziara hii. Wabillahi taufiq. Amezungumzia wakati amezungumza katika miongoni mwa watu waliokuwa amezungumza nao ni suala la imamu, lakini kama kwamba taasisi yake inakusudia kuweza kumwendeleza imamu, lakini fursa ya maimamu wetu waliokidhi vigezo ambao kwamba wako tayari kuweza kutoa huduma za kijamii, basi taasisi inaweza kusimama na kuweza kupeleka maombi ya moja kwa moja kupitia online katika taasisi yake, na yeye yuko tayari kuweza kusajili, lakini na pia kuweza kuona kwamba imamu huyu anaendelea na Uislamu unasimama kivitendo katika misikiti yetu.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.